Kwenye eneo langu nilishafanikisha kumpata bwana mmoja, nilimkamata. Anawalawiti watoto, tunasema anawafanyia ukatili watoto karibu 8.
Mm.
Mmoja mpaka alifika mahali anamkojolea mpaka mdomoni. Nilipopata taarifa ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12, lakini kufikia tarehe 13 mwezi wa 12 nilifanikiwa kumkamata na yuko ndani sasa hivi.
Mm. Mm. Sawa.
Nafikiri
Alikuwa kwenye shule gani?
watoto ni kwenye shule, watoto kwenye shule ya msingi Uhuru.
Wa mtaani tu. Mchungaji. Yeye anafanya shughuli gani huyo mtu?
Yeye alikuwa anajiita kama mchungaji.
Mm.
Sasa kule tulivyoangalia mle ndani mwake ilionekana ana vitu vya kuwadanganyishia watoto kama duka vile. Ukichukua ukipata biskuti, pipi, soda, yani kila aina ya kitu ambayo anavyo mle ndani.
Kwa hiyo amekamatwa.
Kwa hiyo tulifanikiwa kumkamata.
Alikuwa analawiti watoto zaidi ya 8. Yaani huyu ni kufunga dhamana kwanza. Kama yuko nje, nadhani yuko ndani bado.
Sijafuatilia sana, alikuwa bado yuko ndani.
Alikuwa bado yuko ndani.
Asitoke mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, kila kitu kimekaa sawa.
Maana.
Siku ya Jumatatu nilifika pale nilifuatilia, wakasema bado yuko ndani.
Mm.
Sasa kwa hizi siku ngapi sijafika.
Yaani sasa watu wasitumie ujanja kumtoa ndani. Tufuatilie kesi ifike mahakamani. Watu kama hawa wanaofanya ukatili wa kijinsia hatutakiwi kuwavumilia. Tunazo shule kadhaa na baadhi ya maeneo tunaendelea kuzifuatilia, na mtaani pia watu wa namna hiyo wapo wengi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi. Naamini kwa hatua hii tulianza kuichukua, basi watu watapata uelewa mkubwa kwamba hili swala halitakiwi kwenye jamii zetu. Asante.